Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo umekula vumbi na ni ya kwenu ya Muheza, lakini mmemsifu Bwana. Amina. Nitahubiri kidogo, alafu tutaomba na tutaenda manyumbani. Amen. Sasa labda wengine wanasema kwa nini kuhubiri? Hata mara nyingine kwa sababu mimi ni mhubiri, kwa nini nihubiri? Kwa nini nihubiri? Ningeweza kufanya mambo mengine, shughuli zingine. Kweli kabisa. Na wengine wanadharau kazi kwao. Lakini neno la Mungu linasema wahubiri, wahubiri. Neno la Mungu linasema ulimwengu waokolewe kwa mahubiri. Mahubiri ya neno la Mungu. Sasa inawezekana na wengine wanadharau neno la Mungu. Wanasema, oh, maneno ya zamani, kile kitabu cha zamani. Yaani Mungu ni wa zamani. Mungu ni mzee kuliko wote hapa. Mungu alikuwepo kabla na wewe na mimi. Kabisa, kabisa. Mungu hana umri kama sisi. Mungu ni wa milele hadi milele. Amina. Na neno lake lina nguvu. Narudia. Neno lake Mungu lina nguvu. Kwa sababu gani? Mungu anazo nguvu. Mungu angekuwa hoi, angelala hoi, angekuwa na matatizo na shida. Huyo Mungu hana nguvu, wala neno lake halina nguvu. Lakini neno la Mungu lina nguvu leo kwa sababu Mungu ana nguvu zake leo. Amina. Na tafakari kidogo. Naona watu, vijana, kina mama, kina baba, wengine wazee. Sipendi kusema lakini siku moja mnakufa. Nimepunguza sauti nisikustushe. Siku moja unakufa. Siku moja unakufa. Ni ajabu kufikiria. Yaani kila mmoja hapa katika uwanja, kila mmoja katika mji wa Muheza, kila mmoja katika nchi ya Tanzania, kila mmoja katika ulimwengu watakufa. Hata naona wachungaji wa askofu ndio hawana raha sasa, lakini mtakufa na nyie. Sababu nasema nina sababu, kwa sababu huu ni ukweli kabisa. Watu wamemkataza Mungu, watu wamemsema vibaya, watu wamesema neno lake libaya, watu. Lakini wote ambao wamekataa kwa sababu zao wameisha kufa, wameshaondoka. Na ukiwepo hapa na wewe unadharau neno la Mungu, na wewe utakufa. Sio kwamba natisha, huu ndio kweli. Mwenye akili angalau kidogo anajua. Sasa unaweza kukataa, unaweza kupinga, unaweza kudharau, lakini wewe utaondoka na bado neno la Mungu linasimama, kwa sababu Mungu yupo. Haleluya. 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 Sasa katika Zaburi 62 mstari wa 11 Daudi anasema hivi, mara moja amenena Mungu. Yaani Mungu angenena mara moja tu basi inatosha. Lakini Mungu amenena sana. Lakini angenena mara moja tu inatosha. Mara moja Mungu amenena, mara mbili nimeyasikia haya. Daudi alisikia nini? Amesikia kuwa nguvu zina Mungu. Mungu ana nguvu. Siku hizi unajua wanadamu ni wanadamu, lakini wengine wanafikiri, oh, sisi ni wenyewe Bwana. Sisi tumetengeneza mambo, tumeunda kitu, yani sisi tuna degree, sisi tuna hiki na kile, na tuna pesa na tuna elimu. Kila kitu kina fia siku moja. Vijana wa siku hizi, vijana wana nguvu. Hata Biblia nasema vijana watakuwa na nguvu. Sisi sijui na sisi wazee, lakini Lakini vijana wa leo wakiongezewa muda na watakuwa wazee pia. Wa sister do. Warembo warembo. Ongeza miaka kadhaa tu wanakuja na fimbo. Samahani lakini. Samahani lakini. Samahani lakini. Ndio wanadamu ni waajabu sana. Yaani wanadamu wameshaenda mpaka mwezini. Zamani wamekanyaga mwezi. Wanadamu wametengeneza vitu. Lakini kila mwanadamu ana mwisho wake. Wafalme wana mamlaka, lakini siku moja hawana mamlaka tena. Watajiri hata wakisikwa na pesa zao zote asitawasaidia. Unajua kule kule kwangu ya zamani wala mababu wale mababu ambao hawakumjua Mungu, wakawa na watajiri na pesa, dhahabu, wakasema nitakapokata, nitakaposikwa, nisikwe na pesa zangu. Na siku zingine wanachimba, wanachimba, wanaona mifupa imeondoka, lakini pesa zinakuwepo. Huyu ameondoka, utajiri haukumsaidia. Lakini neno moja la Mungu, neno moja katika maisha yako, neno moja tu, mambo yatafanyika. Siku hizi ulimwengu wametengeneza mabomu na silaha kali sana. Yaani ziko kali sana mpaka ulimwengu kwa siku moja unaweza kuisha. Lakini nguvu za Mungu haziharibu wanadamu. Nguvu za Mungu zinaharibu ufalme wa shetani. Nguvu za Mungu zinaharibu ibilisi mwenyewe. Neno moja tu inatosha. Mungu akisema neno moja tu, mapepo yatalia machozi. Neno moja tu toka Mungu na ibilisi mwenyewe atatetemeka, ataogopa. Kuogopa mpaka na sijui lugha gani, kwa sababu niko hadharani, lakini mimi si rafiki na shetani. Anaweka kifua cha mbele, lakini neno la Mungu likaja kwake, anatetemeka mpaka kojo yani. Nimeona mwenyewe kabisa wajambazi wamekamatwa na polisi bwana. Oh, wakikamatwa tu hapo hapo kuna alama, na wengine hata alama ya kubwa. Hofu imewafanyia break zote zimelegea. Neno moja la Mungu na break zote za shetani zinalegea. Neno moja tu, kwa sababu Mungu ana nguvu. Mungu si wa bla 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 tu, wengine wana bla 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 tu, bla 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 bla. Neno moja tu, moja tu. Daudi akasikia nini? Nguvu zina Mungu. Na sidhani, siamini, na mimi ningehubiri maishani mwangu yote pasipo Mungu ana nguvu. Ngoja nishuhudie kidogo. Yaani ya zamani zamani nilianza kuhubiri kidogo kidogo tu, lakini nikafanya kazi sehemu fulani, alafu wakanitania kwa sababu mimi ni Mkristo mlokole. Unajua wengine wa mlokole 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 mlokole. Kwanza hilo neno haliko katika kamusi. Na wanadamu wametunga tu, ni utani. Hasa mwanzoni mimi sikujua maana yake mlokole. Na nikaanza kuuliza wenyeji maana yake nini, na nikaelewa ni wale ambao wanaamini wameokoka. Kwa hiyo mimi natangaza leo mimi mlokole. Mlokole. Kwa neno la Mungu, neno moja tu, dhambi zote zinashindwa. Sasa akaja mwingine katika hiyo company, sio Mkristo, akawa kama shetani kabisa, kama shetani mbaya, kama shetani mzungu mzungu. Yaani wazungu wengine ni wabaya mno.
Usifikiri ni Waafrika tu, wazungu wengine ni zaidi, yani zaidi kabisa. Yani mpaka wenzangu wengine wakwambia, bwana umezidisha mambo haya ni mabaya, acha. Sasa Egon nakafanyaje? Kila siku nikamwombea, nilipomwombea akawa mbaya zaidi. Nikasema huyu ni shetani. Kwa hiyo nilitaka kumsahau kabisa. Nilitaka kumsahau, akawa mbaya mno, mbaya mno, mbaya mno. Na mwisho nikaondoka, nikafika Tanzania, miaka inaenda, narudi Ulaya kutembea, Jumapili moja naenda kanisani moja, na nani anaongoza ibada? Shetani. Amen, huyo ndugu lakini huyo ambaye nikamwita shetani mbaya sana, yani mbaya mpaka wapagani wengine wasema wewe ni mbaya kupita kiasi. Mwanadamu hawezi kuwa mbaya kama na wewe ni mbaya. Wala mimi nilitaka kumsahau, nikamsahau kabisa. Kwa shetani haokoki. Kumbe shetani anaokoka kwa neno moja ya Mungu tu. Akaongoza ibada kabisa. Yaani huyo mbaya shetani, nguvu za neno la Mungu zikampata, akatubu dhambi zake, akawa kiumbe kipya, akampenda Yesu, miujiza ukafanyika. Neno moja tu. Mungu akisema, Mungu akisema, hahitaji kusema maneno mengi, neno moja tu, moja tu. Kwa sababu gani? Ana nguvu. Tafakari tu, ulimwengu huo, jua hili linawaka. Yaani Mungu wewe na hey. Jua hili linawaka bwana, angalia kule, macho yanaumizwa, angalia yani. Nani ameweka tochi kali namna hii? Mwanadamu gani, profesa gani ameweka tochi namna hii? Yaani inakaa tu. Je, inabeba na nguzo? Yani inakaa hivi hivi tu. Tena inawaka moto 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 moto. Moto. Yani moto. Na hii ikikaribia kidogo ulimwengu huu, zote tutachomwa moto. Kidogo tu. Ya wewe nenda kusoma tu, wale wa scientists watakuambia. Yani ulimwengu unazunguka, na pengine wewe, yani ajabu sana, ukiona mpira na labda wewe uko chini hapa na miguu inaenda chini, lakini hutoki. Ulimwengu unazunguka, jua linazunguka. Ikikosea msafara kidogo, zote tunachomwa moto. Shetani ameweka hii, mapepo yameweka hii, maprofesa wamefanya hivi, watajiri wamefanya hivi. Mungu mwenyewe, Mungu mwenyewe kwa neno lake moja, Mungu akaumba kila kitu, ikawa giza. Mungu hakuumba giza. Hebu nisikilize, ukitaka kunipinga karibu tu, mimi siogope kupingwa. Mungu hakuumba giza. Giza ilikuwepo kwa sababu nuru halikuwepo. Mwenye masikio asikie. Inawezekana na wengine wanahitaji kufanya hivyo. Mungu hajaumba giza. Shetani hajaumba giza. Giza lilikuwepo kwa sababu nuru halikuwepo kabisa. Sasa Mungu akaumba kwa neno moja, akasema nataka nuru, na giza likatoweka. Neno moja tu. Neno moja tu. Na sasa wanadamu bwana, sikiliza. Yaani sisi zamani tukaonyesha filamu nyingi baada ya mkutano wa jioni kama ya leo, tunasubiri giza, tunafunga vyombo, tunasubiri nini? Giza, ili tuonyeshe filamu. Sasa wanadamu wengine wana kiburi, si wewe, lakini wanadamu wengine, wazungu wana kiburi, lakini wameshindwa kutengeneza taa, ukiwasha giza linaingia. Wachache wakanisikiliza. Wewe nirudia. Usiku giza kiingia, tunawasha taa.
Na ikiwa TANESCO haifanyi kazi, tunawasha koroboi. Sasa ulimwengu huu watu wanaweka, yani wana bongo kubwa ya kiburi bwana. Lakini mpaka leo hawajaweza na mpaka kesho hawataweza kutengeneza. Ukibonyeza on, giza linaingia wakati wa mchana. Umenipata? Umenipata? Eh? Umenipata? Nirudie mara ya tatu. Yaani watu ni vizuri kuwa na elimu. Hata mimi nina mashule kula Arusha. Nina mashule maina ya watoto. Sasa ni vizuri kuwa na elimu, mimi nakubali kabisa, nakubali. Yaani tufukuze ujinga. Lakini wengine wamesoma sana na bado ni wajinga. Kabisa. Yaani siku hizi hasa kule Ulaya bwana. Mimi mwanaume lakini mimi nasikia mwanamke. Wengine wamenisikia, wengine hawataki kusikia. Ikiwa wewe una mashaka, wewe umesaliwa kwa mwanaume, njoo hapa nitakuonyesha. Ni rahisi sana wazee. Yaani ile pipe ile ya chini. Yaani tufungue hapo chini tuona. Macho yanatangaza. Rahisi tu. Hata mbuzi anajua. Hata ng'ombe anajua. Lakini mwanadamu ana hii bomba hapo chini, lakini mimi nasikia mimi mwanamke. Na amesoma chuo kikuu, ana degree nyingi. Lakini hapo chini anatangaza mbuzi wadume. Lakini nasikia mimi mwanamke. Giza. Giza. Na tena sio kwamba na hukumu, huduma yangu sio kuhukumu hata mtu mmoja. Mimi naangalia tu. Tena kuna makanisa mengine sio hapa, lakini kula Ulaya wanafunga ndoa wa watu wa jinsia moja. Mume hadi kwa mume, mwanamke kwa mwanamke. Tumeendelea. Endelea, umeendelea nyuma. Umeendelea nyuma. Giza inatawala. Degree haisaidii. Akili haisaidii. Udanganyifu wa mashetani na mapepo. Sasa wanaume wanasema, hey, sasa tumefunga ndoa tunataka mtoto. Mwanaume kwa hadi mwanaume yani. Utafute gate wapi? Oh, kwa hiyo unatafuta gate nyuma. Unaingiza bomba katika mafi. Samahani, samahani, samahani. Shetani ni mchafu. Shetani ni mchafu. Shetani ni mchafu. Shetani ni mchafu. Unipende usinipende, mimi nahubiri yaliyo kweli kufuatana na neno la Mungu. Siwezi kuhubiri mengine. Ukiwa mmoja wao na shida namna hii, ujue Mungu anakupenda, yuko tayari kutupa neno moja, atarekebisha moyo, atarekebisha, utakuwa kiumbe kipya. Neno moja, kwa sababu Mungu ana nguvu. Neno moja tu. Hata Ukisoma historia, hata ukiangalia Biblia, na siku hizi hatua nyingine ambayo inafuata, mwanamke kwa mwanamke, mume kwa mume, na wengine wanafanya mapenzi na wanyama. Sio kwamba natunga maneno, wala sio kwamba naota ndoto. Ndio Mwenyezi Mungu ametuumba namna hiyo, mimi nifanye mapenzi na farasi. Mungu ameumba kila moja kwa aina yake. Ikiwa ni samahani, nikawa sehemu fulani hapa nchini kufanya mkutano Jumamosi, nimeandaa sherehe pamoja na wachungaji, viongozi, alafu tukamwalika mkuu wa serikali. Mungu awabariki wakuu wa serikali. Sasa mkuu mwenyewe alishindwa kuja, akamtuma mwakilishi. Alipofika amelewa, harufu ya ulevi. Tena kwa upande wa serikali, ukimwakilisha mkuu ni marufuku. Sasa huyu anasimama kwa niaba ya mkuu wa serikali takatifu, serikali takatifu. Kwa sababu serikali inatakiwa kuwa takatifu, si ndio? Anazungumza mambo ovyo sababu amelewa. Yaani hapo inazunguka vibaya. Anasema, anasimama kana mimi katika meza anazungumza na mimi siamini kuna Mungu. Mungu hajatuumba sisi. Hatuheshimu sisi. Ama alikuwa na sisi wa Kristo na maaskofu wachungaji wanakuwepo. Sisi tunaamini tumeumbwa na Mungu. Sisi tumetokea kwa babu huyu wa msituni. Huyu wa msituni mfahamu? Nyani. Nikasema wewe mlevi, hujue nazungumza na nani, na mimi nitaitika kwa maneno yake. Nikasimama kimaliza, nikasema unatufundishia sisi Wakristo, wahubiri, wachungaji na wainjilisti, wa missionari na wakubwa wa dhehebu mbalimbali ya kwamba Mungu hajatuumba na sisi tumetokea kwa nyani kule msituni. Nikikuangalia wameheshimiwa, kwa kweli naanza kuamini kwa sababu wewe mwenyewe unafanana naye. Alitaka kukasirika lakini alishindwa, akanatwa. Neno moja tu itakukamata. Neno moja ya Mungu lenye nguvu itashika ujinga ya wanadamu. Upo wewe unaamini umetoka msituni wewe? Unaamini unafanana naye? Heshima iko wapi? Angalau heshima ya kawaida ya wanadamu inapotea wakati nuru haliwaki, giza linajaa. Daudi akasikia mara moja, mara ya pili, Mungu ana nini? Ana nguvu. Ana nguvu. Mungu ana nguvu za Mungu zinashinda akili zote za watu wote ulimwenguni kote. Nguvu za Mungu zinashinda pesa zote ulimwenguni kote. Nguvu za Mungu zinashinda silaha zote ulimwenguni kote. Nguvu za Mungu zinashinda uchawi wote ulimwenguni kote. Nguvu. Nguvu. Hasa kwa sababu kila mwaka ninaenda Ulaya, natembelea makanisa. Jumapili moja ninahubiri kanisani na nimejiandaa, lakini ujumbe unabadilika. Namsema shetani vibaya sana, na wala sijutii kumsema shetani vibaya sana. Hapendezi. Ungeona uso wake ungetapika. Shetani ni mbaya, ni mpumbavu, ni mjinga, ni mchafu. Kabla sijaendelea, panya. Mimi sipendi panya.
Kuna nchi zingine wanakula panya. Kule India kuna kabila wanakula panya. Usinipatie mimi nyama ya panya. Kule zamani kule kusini mwa Tanzania walikula panya. Na zamani kule Arusha naona asubuhi moja baba mmoja anakuja na panya kubwa msosi. Mimi hapana. Sasa ofisini kwangu kule Arusha wapanya wanaingia wanaharibu waya za umeme. Yaani kasheshi wanaingia kwenye magari. Yaani kawaambia walinzi, mkiona panya muue. Mimi ni mkuu, naagiza ukiona panya mkamate muue haraka. Leo tutaua panya. Kwanza panya anaogopa nuru. Ninaamini kabisa wapanya wako hapa hapa. Lakini wataonekana usiku. Yaani tukifika usiku na tunaingia alafu tunakuwa na tochi kubwa, ghafla tunamulika, utaona wanakimbia. Sasa siku moja mlinzi anakuja ofisini kwangu akisema, mzee, nimekuta nyumba ya panya ana watoto, nifanyeje? Nimeshamwambia ua. Nikamwambia kwa nini unauliza? Hata ingawa ni watoto na nyumba yake panya, muue. Lakini kabla nikasema ngoja nimuone mwenyewe, niona nyumba yake. Akanipeleka, ametengeneza nyumba, ana watoto wadogo, yani wapanya wadogo. Napoangalia, oh, nasikia huruma jamani. Akili ikapotea. Ghafla akili karudi. Panya huyo mdogo mtoto atakuwa panya mzima. Atafuata mama yake, wataharibu waya za magari, waya za umeme. Ni kwa mlinzi, wafyeke vyote, waue vyote, asibaki hata mmoja. Na katika neno la Mungu jioni ya leo, kila panya usumbufu ya mashetani na ibilisi ifyekwe, iondolewe, iwekwe katika moto ya kweli, wasipate nafasi kuharibu maisha ya wanadamu tena, katika jina la Yesu. Sasa kanisani, maneno yako katika Biblia kuhusu ibilisi sio maneno mazuri. Nikatwanga, nikamaliza, baada inakwisha. Na mimi nashangaa. Mchungaji akaniuliza, je, ulifahamu ya kuwa mchungaji wa kanisa la shetani alikuwepo? Nikashangaa, kuna makanisa mengine Ulaya yanaitwa mashetani kabisa. Yaani kuna makanisa wanatumia lugha hiyo, kanisa la shetani. Mimi si mshirika wa kanisa la shetani hata kidogo. Sasa nikamuuliza huyo mchungaji yuko wapi? Akasema ni yule mwanamke anatoka sasa hivi. Nikamkimbilia, nikamwita mama, sio mama, mchungaji wa kanisa la shetani, subiri. Akageuka. Akasema usiondoke, nataka nikusalimia. Nikamwendea, nikanyosha mkono. Akasema mimi sishike mkono wako. Akasema kwa nini mama? Umemchafua bwana wangu. Lazima nimchafue shetani. Lazima. Ameleta laana. Akaingilia kwa Hawa na Adamu, akaharibu kila kitu. Anaharibu mpaka leo. Watoto wetu wanaharibika, vijana wetu wanaharibika, wazee wetu wanaharibika, wasestadu wanaharibika, ulimwengu unaharibika. Ni lazima nimseme shetani maneno makali, ni mpumbavu, ni mjinga. Katika kwake hakuna kitu chema, katika jina la Yesu. Lakini watu ni watu. Watu wakaja kwa Yesu katika Matendo. Mathayo 22, Mathayo. Wakaleta story. Wakafikiri, leo tutamshinda Yesu. Na wewe unafikiri utamshinda Yesu? Mimi nakuwekea changamoto, jaribu. Jaribu. Labda niongeze. Jaribu.
Wote awali ambayo wamejaribu wote wameshashindwa. Shetani ni wa kwanza. Alipomwona Yesu akafika ulimwenguni, akajua yeye ni mwana wa Mungu, akajaribu kwa kila namna, akashindwa. Akatupa mapepo na majini, akashindwa. Akavamia watu na magonjwa na mabaya, akashindwa. Mwisho nifupishe, wakamkamata Yesu, wakamchapa, wakampiga, akasema leo ni leo. Lakini neno la Mungu linasema katika Agano la Kale, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Unaona ujinga wa shetani? Amesaidia Yesu achape kabisa, apigwe ili wewe na mimi tuponywe maisha yetu. Yaani nakaribia kusema asante shetani, asante shetani, asante sana kwa ujinga wako. Anapoona sasa anaenda kusulubishwa, oh, akafurahi. Shetani na mapepo wakaimba bwana. Mapepo yanakwaya. Kuna makwaya mengi. Kama hapa tuna makwaya mengi. Mnaimba vizuri, lakini kwaya ya mapepo. Wakamsulubisha Yesu juu ya mti. Na neno la Mungu linasema mtu akisulubishwa analaaniwa. Shetani akasema naam, pamoja na digrii zake ni mpumbavu. Akalaaniwa kwa niaba yetu, ili sisi tusilaaniwe, lakini tubarikiwe. Asante shetani, asante kwa ujinga wako. Wanasema wakamuua Yesu. Hiyo sio maandiko. Ikiwa unaamini walimuua Yesu, unaamini vibaya. Ikiwa Yesu ni wa Mungu, mwanadamu hawezi kumuua Mungu, kwa sababu huyo sasa si wa Mungu. Hawakumuua Yesu, walimpiga, walimdharau, walimsulubisha, lakini mwisho Yesu akapiga neno moja, imekwisha. Sasa wale ambao wanajiunga na kwaya ya shetani wanasema unaona ameisha. Haijaandikwa ameisha. Anatangaza tu, Mwenyezi Mungu Baba mbinguni, yote uliniagizia nifanye ulimwenguni nimeyafanya, imeisha, hakuna la kuongeza. Na hapo Yesu kwa neno hilo mwenyewe akatoa roho wake. Hawakumuua. Ni uongo wa shetani kutangaza wanadamu walimuua. Huwezi kumuua Yesu, huwezi kumuua Mungu, haiwezekani. Akatoa roho wake. Shetani akafurahi. Wakachukua maiti Yesu wakaweka kaburini. Shetani akaenda maneno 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 maneno. Muhuri wa Kaisari iweke mlangoni ni jiwe, maana yake ni marufuku kufungua. Nani anapenda kufungua kaburi? Wachawi, wachawi, wagiza, sio wengine, sio wengine. Halafu wakaweka jeshi walinde kaburi lake. Ameshakufa jamani. Zamani nilikuwa jeshini Ulaya, sikupenda nikalazimishwa. Namshukuru Mungu sijaamrishwa nilinde kaburi, kwa sababu kulinda kaburi ni bure. Ameshaukata. Kumlinda huyo ambaye ameukata bwana atatoka vipi? Na nani atapenda kumwiba? Labda wachawi. Sasa waskari wanasimama wanalinda, wanalinda. Siku ya kwanza mashaka yapo. Siku ya pili mashaka yapo. Siku ya tatu mashaka yameongezeka. Ghafla ghafla malaika toka mbinguni kama umeme unashuka, Ardhi inatetemeka kwa neno moja tu. Kuna nguvu. Jiwe lenyewe mlango unaenda pembeni, si kwa mkono ya wanadamu, kwa sababu Mungu hahitaji mikono yetu na nguvu zetu. Neno lake moja linatosha, na Yesu anainuka, anatoka nje. Na wale wa jeshi walishindwa kufanya kazi zao. Mimi ningekuwa kamanda, ningewaweka ndani ya gereza miezi 3. Kushindwa kufanya kazi, wamewekwa kulinda, walishindwa. Sababu gani? Nguvu za Mungu ziliwaangusha chini, matumbo yao juu, matumbo makubwa ya rushwa, ya uongo, ya udanganyifu. Na Yesu anapita tu, hata mikono yao inashindwa kumkamata. Hata ukijaribu kumkamata Yesu huwezi kumpata. Neno moja. Mungu ana nguvu. Mungu ana nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nisiendelee sana. Hapo katika Mathayo 22, watu wanakuja kwa Yesu. Watu ni watu bwana, wanajaribu kumpima pima tu waweze kumdanganya. Wakasema katika ukoo wetu, yani kaka mkubwa, hiyo ndio desturi yetu, akafunga ndoa, akapata mke mzuri, lakini muda mfupi tu anafariki. Kwa hiyo desturi yetu desturi, kuna desturi mbaya, kuna desturi nzuri. Wa pili, kwa sababu katika ukoo wetu ni wa kaka tu, akamwoa huyo mwanamke, na muda akapita akafa na yeye. Sasa huyo watatu sasa akamchukua, akafunga ndoa naye, ikapita muda tu na yeye anakufa. Sasa hawana akili, lakini huyo anaua hawa wengi. Huyu ni mwanamke namna gani? Ana nini? Mwisho wa saba wa ndugu ndio wamefariki wakifunga ndoa naye. Hawafikiri hata angalau kidogo. Unapoanza kumpinga Mungu akili inapotea. Sasa mwisho wa saba akafunga ndoa na muda tu na yeye anafariki. Sasa Yesu mwana wa Mungu, nani kule ng'ambo atamoa tena? Atakuwa mke wa nani? Amekuwa na wasaba. Yesu anawajibu, mnapotea. Mnapotea. Kwa nini? Sababu mnapotea, hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Wanadamu siku hizi wanapanga, wanapanga, wanasema, wanafanya, lakini wanapotea kwa sababu hawajui maandiko, hawajui neno la Mungu wala uwezo wa Mungu. Usipotee. Hiyo ni sababu tunainua neno la Mungu. Hiyo ni sababu tunahubiri neno la Mungu. Na neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Na hiyo ni mahubiri mengine. Soma Injili ya Yohana mlango wa kwanza. Hapo mwanzo kulikuwepo nini? Neno. Na lile neno likaja kwetu, na tukaona utukufu wa Mungu. Lile neno ni Yesu mwenyewe. Na kupitia Yesu kuna utukufu, kuna nuru toka mbinguni. Wapanya wote watapotea, magonjwa yote yataondoka, mapepo yote yatashindwa, laana ya ukoo kwa heri. Kila kitu kinasahihishwa kwa neno ambalo ni Yesu mwenyewe. Pona leo, okoka leo, weko huru leo. Yesu ndiyo njia. Nilisema nisihubiri sana, lakini nakamatwa. Nibakisha mpaka kesho. Watu wanamsema Yesu bwana. Wanamsema. Sasa umchague nani sasa? Ikiwa wewe unatembea kwa njia na wewe ni mgeni, huendi wapi? Yaani sio kwamba unajua njia. Unafika kwa njia panda, njia inaenda kulia na kushoto. Hujui ikiwa unahitaji kwenda kushoto ama kulia. Lakini hapo hapo katika njia panda unaona watu wawili. Mmoja amesha kufa na mwingine mzima. Utamuuliza nani? Utamuuliza nani? Utamuuliza nani? Uko katika njia panda, unataka kufika lakini wewe ni mgeni na hujui njia. Hapo wanalala wawili barabarani. Mmoja ameisha kata roho, ameisha kufa, na mwingine yuko hai. Utamuuliza nani? Utamuuliza nani? Shetani yuko njia panda, ameisha fia, ameisha kufa, ameisha hukumiwa. Yesu amefufuka na Yesu yu hai. Utamuuliza nani? Yesu ndiyo njia, shetani sio njia. Yesu ndiye. Wachungaji, mimi nafikiri nahubiri vizuri leo. Nafikiri nahubiri vizuri kuliko nyinyi mnachangamkia. Utamuuliza nani? Yesu amefufuka. Yesu ameshinda kifo. Atasema hiyo ndiyo njia, mimi ndiyo njia iliyo kweli. Unifuate, mimi ni mchungaji mwema. Mimi ni mponyaji, mimi ni mwokozi, mimi ni Bwana wa mabwana. Shetani analala hoi. Jina la Yesu libarikiwe. Oh, tumchangiki. Mpaka lugha inakataa. Changamka, furahia, sifuni. Yesu yuko hapa. Neno moja tu inatosha. Nguvu za Bwana zinaonekana. Endelea. Simameni nia. Simameni. Simameni. Changamka. Sifuni Bwana. Haleluya. Endelea. Sijaridhika. Unamsifu huyo ambaye ameshafariki ama unamsifu huyo ambaye amefufuka? Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Siku moja katika Injili watu wanamtambua Yesu ni wa nani. Kuna wengi wana habari zake lakini hawajamtambua. Leo mtambue ni wa nani. Walipomtambua wakaanza kuchangamka na kuruka na kucheza. Mpaka wale mandevu wa Wayahudi, wenye kanzu ya Wayahudi wakali, wakamwendea Yesu akasema, Yesu, mambo haya yamezidi. Hiyo kwa dini yetu hatufanyi namna hiyo. Sio swala la dini. Sio swala la dini. Wakamtambua Yesu na nani. Chemchemi cha maji yaliyo hai yakabubuchia ndani yao. Wakamsifu, wakatoa kanga, wakatandika chini ili Yesu mfalme apite. Yesu aliwajibu vipi? Akasema, hawa wakinyamaza, mawe barabarani watacheza. Nini mkinyamaza hapa Muheza, barabara itajaa na mawe ambayo inacheza. Chagueni hivi leo neno moja lina nguvu. Changamka, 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 changamka. Shetani ameshindwa. Shetani yuko chini ya miguu yetu. Shetani anaweza. Yesu ni mwokozi wetu. Yesu ni mponyaji wetu. Yesu ni masihi yetu. Yesu ni mkuu wetu. Ni Yesu, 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 Yesu. Neno moja. Hallelujah. Leta pambio. Na wewe ambaye unasema nahitaji nguvu za Bwana leo, nikuombea mbele hapa hapa. Njoo. Njoo mara moja. Sitakuomba unyoshe mkono na kuomba, njoo hapa mbele. Njoo. Umesikia mara tatu sasa, siku tatu. Leo ni nafasi yako. Njoo.
Ujue nguvu za Mungu katika maisha yako. Uwekwe safi, uponywe, pata amani, ushindi. Jazwa na Roho wake Mungu Mtakatifu, uokolewe, usiendelee katika dhambi. Una ushindi kwa neno moja tu. Njoo, leta pambio.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Iko nafasi
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
na kusubiri. Njoo mama, baba, kijana.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Isaya, wasaidie waingie hapa, wajaze hapa.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Huko kule ketini, njoo.
Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu.
Huko chini ya paa kule, njoo. Ukutani, njoo. Kule, njoo. Leo ni nafasi yako.
Bwana, unafanya mambo
Songa mbele, mbele, njoo, njoo.
unatoa faraja, unafanya mambo
Wakaribisha. Ukijua kuimba, imba pamoja nasi.
tena, unatoa faraja,
Moyo wako unashuhudia unahitaji kumjua Yesu. Nafasi yako ndio sasa.
haufananishwi
Niishi na kitu kingine,
Yesu. Bwana, haufananishwi,
fananishwi na kitu kingine.
Bwana, haufananishwi,
Kwa mara mwisho, njoo baba, njoo, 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 njoo. Mama njoo.
haufananishwi na kitu kingine.
Kijana njoo. Huu ni nafasi yako maalum.
Bwana, unafanya mambo, unafanya
Tunakupenda, Mungu anakupenda. Tunakujali na Mungu anakujali.
tena, unatoa faraja mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo mwanadamu hawezi kutoa.
Hawezi
Unaponya magonjwa
kuponya
mwanadamu hawezi kuponya.
wanadamu hawezi kuponya.
Haufananishwi wewe Bwana,
Haufananishwi na kitu kingine.
haufananishwi Yesu,
Haufananishwi na kitu kingine.
Bwana, haufananishwi Yesu, haufananishwi, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Bwana, haufananishwi na kitu chochote Bwana, haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Nguvu za Bwana ziko hapa sasa hivi. Funga macho yako, ushangilie kulia na kushoto. Uko mahali pasi mwizi hata kuguza. Nikiomba watumishi wa Mungu, wachungaji, wahubiri, ingia katikati ya umati ya watu. Hawa watu wameamua kuja kuombewa. Maana yake mnaamini Yesu. Sema Yesu kwa sauti yako. Sema Yesu, uniokoe. Leo hii, saa hii, uniokoe. Unisamehe dhambi zangu zote. Unioshe na damu yako takatifu. Mimi ni wa kwako, nitakufuata. Naaga na shetani na mabaya yake yote.
Yesu mwana wa Mungu, unijaza na uzima wa milele. Yesu mwana wa Mungu, unijaza sasa hivi na Roho Mtakatifu. Yesu, unijaza na uweza na nguvu za Mwenyezi Mungu, nifunguliwe huru, niponywe, niwe mshindi, nibarikiwe katika jina la Yesu. Naamini, napokea. Asante Yesu. Umesema, umeomba kwa sababu unaamini. Sasa ninaomba watumishi wa Mungu, wekeni mikono yenu juu ya vichwa vya watu. Anza kuombea, kuwabariki katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Yesu Kristo, Mungu wangu wa ajabu, angalia watu hawa wazuri ambaye leo wameitika kwa sababu sao wanakuhitaji wewe Yesu. Wewe unafukuza giza. Yesu unafukuza ujinga wa shetani. Yesu unaokoa. Yesu unaponya. Na sasa hivi Yesu, waponye wagonjwa. Hapa watu wana maumivu, watu wameugua, watu wameenda kwa waganga wa kienyeji, watu wameshindwa hata ukipata dawa sahihi, lakini Yesu wewe ni dawa ya kweli. Waponye kina mama sasa, waponye wenye shida na moyo, waponye wenye shida na bega. Ponya mama mtasa huyo, ponya huyo ambaye ana ukimwi, ponya na pumu, ponya na viuno vya wazee. Yesu, waponye wenye vidonda. Yesu, tenda miujiza na ukemea mapepo ya ibilisi, mapepo ambayo yanaleta udanganyifu, mapepo yanaleta mabaya, mapepo yanaleta hofu. Oh, mapepo ambayo yanafunga katika giza na mabaya, katika jina la Yesu. Mapepo mengine ni mapepo ya dini ya shetani, katika jina la Yesu. Nakemea kila jini, nakemea kila pepo, kila shetani. Toka shetani, ondoka na misiku yako. Acha mama huyo, acha baba huyo, acha bibi huyo, acha babu huyo, acha na huyo mtoto mdogo. Yesu afungulie huru. Asante Yesu. Navunja laana, laana ya ukoo, laana ya ukoo, laana ya ukoo, laana ya mapepo, laana ya ulevi, laana ya uchawi, laana ya uongo, laana ya vita vita, katika jina la Yesu. Laana ya ujinga, laana ya kuanguka kuanguka, katika jina la Yesu. Oh Yesu, neno moja, sema neno moja, sema neno moja ndani ya kila moja. Sema neno katika mwili ambayo ni mgonjwa. Ponya, ponya, ponya. Santi Yesu, Santi Yesu, Santi Yesu, Santi Yesu, Santi Yesu, Santi Yesu. Najua hapa kuna watu wamekuwa na udhaifu mwaka enda mwaka rudi, na wengine hata miaka 10. Leo ni mwisho, yule shetani anashindwa. Uponyaji wa Yesu, nguvu za Mungu sitashuka juu yako. Kuna wengine mabubu, pona, pona, pona. Huna sauti, sauti itoke, masikio yasikii yafunguke, macho ambayo yaoni yapate kuona katika jina la Yesu. Oh Yesu, Yesu, ponya na mikono, mikono ambayo ina maumivu, mikono ambayo ina nguvu tena kuchapa kazi. Tia nguvu, ponya mizuri yao katika jina la Yesu. Na huyu ambaye anachechema, huyu ambaye anabeba na watu, huyu ambaye anatembea na fimbo, Yesu, wewe ni fimbo ya kila mtu. Wewe utamponya. Ponya mwili wake wote, ponya watoto wetu wachanga, ponya ndoa zetu, ponya manyumba yetu, ponya na mashamba yetu. Utukufu wako Mungu ushuke kwa nguvu za pekee katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana. Hata mganga wa kienyeji mwenyewe ambaye ananisikiliza, nguvu za uganga wake hautafanya kazi tena, hautafanya kazi tena. Giza lake itatoweka kwa nuru ya Yesu katika jina la Yesu. Oh, Asante Yesu.
Mungu mwenye uweza,
Hata kahaba huyo
Mungu unayesamehe,
katika jina la Yesu hatarudia tena, anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanakwisha.
Mungu
Mwenye ugonjwa wa ukimwi, Yesu anasafisha mishipa yako, anasafisha damu yako. Yesu mwenye uweza wote, hata wafu watafufuliwa katika jina la Yesu, katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti.
kupa sifa zote na heshima, maana
Asante Yesu.
kuabudu unastahili heshima
Mchawi, mchawi hataweza kuendelea katika uchawi. Nguvu zake za uchawi kinagoma sasa hivi. Toka shetani, toka, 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 toka katika jina la Yesu. Toka mara moja, hama mara moja.
hakuna.
Asante Yesu, asante Yesu, asante kwa ukuu wako wa ufalme wako. Yesu Bwana, okoa Muheza hii, mji huu, wilaya hii, katika jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea nguvu, nguvu, nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Maumivu yote yatatulia, vidonda vyote vitapona katika jina la Yesu. Maajabu yote ambayo si ya Mungu yatagoma katika jina la Yesu. Udanganyifu wote wa ibilisi itakwisha katika jina la Bwana Yesu Kristo. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Yesu,
asante Yesu, asante Mwokozi,
damu ya Yesu,
asante. Taponya mabibi haya, mabibi haya, wazee wale.
damu Yesu,
Hakuna uzee ambao unakuzuia wewe Yesu. Nguvu za uponyaji, nguvu za uzima na uhai, nguvu za neno la Yesu. Asante Bwana,
damu ya Yesu,
utamwokoa yule ambaye amepotea, amepotea ovyo ovyo,
damu ya Yesu,
amepotezwa na akili, amekuwa kichaa, lakini unamwokoa Yesu, unapatia akili timamu katika jina la Yesu. Wala ambayo watu wanawadharau, Yesu utawainua kwa utukufu wako, kwa matendo yako makuu kuanzia sasa hivi. Asante Yesu, asante Yesu. Yesu, takasa anga hii ya Muheza, vikosi vyote, usultani wote wa shetani na ngoma zake ninaangusha chini katika jina kuu la Yesu Kristo.
kasa
Navunja minyororo ya shetani. Uhuru wa pekee wa amani na upendo na ushindi wa miujiza na maajabu katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Jina lako litukuzwe Yesu. Asante Mwokozi Bwana.
inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu yaponya wagonjwa, yaponya wagonjwa. Damu ya Yesu yaponya wagonjwa, wagonjwa. Damu
Na wewe ambao unaambiwa huwezi kupona, nguvu za Bwana zinakuja juu yako. Neno la Mungu linasema utapona sasa hivi katika jina la Yesu.
inanena mema, inanena mema.
Uko mbele mama. Una amani tu mama. Mama, unaitwa nani?
Joyce.
Umekuwa na shida? Ni shida gani mama?
Nilikuwa na uvimbe kwenye uzazi toka 2020,
Uvimbe kwa muda mrefu,
toka 2019.
miaka 5 sasa. Uvimbe umeponywa?
Namwamini Mungu nimepona.
Ulikuwa na maumivu makali, na sasa?
Makali mno, najisikia vizuri,
Ebu mama, onyesha ni wapi. Katika jina la Yesu, uvimbe ushindwe, uvimbe uondoke pamoja na maumivu yote. Mama huyo kwa miaka mingi ameteseka. Kuanzia leo, Yesu kwa neno moja ya uponyaji unamponya katika jina lako takatifu. Amani, amani, amani katika jina la Yesu. Amina, amina, amina. Mama, unasikiaje?
najisikia vizuri.
Vizuri?
Baada ya kwanza maombi
Unapona kabisa?
kabisa.
Unampenda Yesu?
Ndio,
Yesu ni mwokozi wako?
ndio, ndio, nimeokoka muda mrefu.
Umeokoka lini mama? Muda mrefu. Uvimbe unaisha, maumivu hayatarudi, unakuwa mzima katika jina la Yesu. Ubarikiwe na Bwana. Makofi kwa Yesu. Akina mama vigelegele kwa Yesu. Dada njoo. Unaitwa nani dada?
Mwanaharusi Ayubu Shabani.
Na ulikuwa na shida fulani
Nayo hadi sasa hivi.
eh?
Nayo hadi sasa hivi.
Anayo hadi sasa hivi. Sasa hivi bado anayo shida.
Ni shida gani?
Kila nikipata ujauzito unaharibika.
Kila pato ukipata
Ujauzito unaharibika, mimba.
inaharibika. Una ndoa?
Yeah.
Una mume? Yesu anawapenda. Je, Yesu na wewe unampenda Yesu?
Nampenda, ndio maana niko hapa.
Umejibu vizuri sana. Sasa hivi mama, tunakuombea usasi wako uponywe, uwe mzima. Ukipata uvimbe ambao unazuia utaondoka sasa hivi, ama chochote kile ambacho kinazuia mimba iendelee kuwa mzima, itaisha, itaisha katika jina la Yesu. Aende chini tu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mama, weka mkono wako. Uzima, uzima na uhai na uponyaji, na mtoto atakuja. Mapepo haya yanakwisha leo, yanaondoka leo, hayana mamlaka tena, yanaisha, yanaisha kila kitu. Utukufu wa Yesu utajaza, utajaza mwili wako wote katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sante Yesu, sante Yesu. Mwache tu, Yesu anamshughulikia. Yesu anafanya surgery. Yesu anaweka kila kitu sawa sawa katika tumbo lake. Utukufu wa Bwana utaonekana katika ndoa yake. Kwa neno moja tu, uhai na uzima na utukufu wa Bwana itaonekana katika mtoto ambaye atazaliwa baadaye, katika jina la Yesu. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Salome Samueli.
Salomo, unasemaje?
Nimekuja kumshuhudia Mungu mambo makuu ambayo amenitendea katika maisha yangu.
Ni nini?
Nilikuwa nimeumwa sana mguu. Nilikuwa nikitembea goti linauma.
Muda mrefu umeenda hospitali, wakasemaje?
Ndio. Ndio. Nilifanyiwa operation wa mguu.
Aha.
Sasa hivi nashukuru nimepona, ninatembea.
Ah, unatembea sasa?
Natembea vizuri.
Nione unatembea. Tembea. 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 Hata kukimbia. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Ehe. Njoo mama, njoo mama. Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Cheza na wewe baba.
Ameniona, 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 ameniona.
Ameniona? Ndio. Yesu. Vipi na mguu?
Mguu hapa niko vizuri au hamna.
Hamna maumivu tena. Umeponywa na nani?
Nimepona na Yesu.
Na Yesu. Barikiwe na Yesu. Amina, amina. Makofi na vigelegele. Dada, niulize, unasikiaje?
Nasikia vizuri.
Una amani? Yesu ni mwokozi wako?
Ndio.
Umeokoka?
Nimeokoka.
Tena unatabasamu. Sasa ukishirikiana na mume wako katika ndoa, mimi nakuambia utukufu wa Mungu utaonekana katika tumbo lako
Amen.
na mtoto atazaliwa.
Amen.
Lakini usimachi Yesu, uende naye Yesu, utaona baraka ambayo hujawahi kuona. Saa pekee unaamini, ubarikiwe. Amina. Vigelegele akina mama. Haleluya. Mama njoo. Jina lako?
Agnes Mbwana.
Agnes, unasemaje?
Mimi nilikuwa nina shida, nilienda hospitali, nimehangaika, kila nikihangaika nikipimwa vipimo naambiwa sina shida yoyote. Baada ya hapo nikaenda tena hospitali nyingine nikapimwa kipimo cha mwili mzima, nikaambiwa na shida kwenye kichwa na kwenye utumbo. Nikaambiwa kwamba utumbo kidogo una shida na kichwani kuna damu imeganda kwenye ubongo. Basi nikasema ngoja niende kwenye maombi nako. Nashukuru Mungu toka nianze maombi ile hali naona kama inatoweka.
Una amani sasa?
Ndio.
Maumivu yameondoka.
Ndio.
Uwe mzima katika jina la Yesu.
Amin.
Yesu ni mwokozi wako?
Ndio.
Umeokoka lini?
Ndio. Tangu sasa.
Tangu sasa. Ubarikiwe na uwe mzima. Makofi kwa Yesu jamani. Ubarikiwe. Mama njoo. Jina lako nani mama?
Zabela Silimu.
Unasemaje?
Namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa na mapepo na wakanipatia hadi dawa nikawa natibu. Lakini ile hali mimi nilikuwa sikuikubali kutoka moyoni, nikawa nikimuomba Mungu anionyeshe njia ili niweze kuachana na ile kazi. Kwa hiyo katika kuomba nipate njia, juzi nikapata maono mchana. Kupata yale maono nikampigia baba simu. Nikamwambia baba, mimi nimepata maono, naamini ipo siku atanitoa Mungu kwenye njia. Jana nikamwambia baba, nimekumbuka kuna mkutano nimesikia huko Muheza, lakini sina nauli, ila moyo unanituma niende. Baba akanitumia nauli akaniambia nenda mwanangu, kama njia imefunguka. Kwa hiyo nimekuja kufuata huduma ili niweze kupona. Sihitaji kuwa mganga tena, na vile vitu nitavifuata asubuhi iweje kuja kuchoma.
Kwanza umetoka wapi?
Nimetokea hale.
Hukuwa na nauli.
Ndio.
Baba akatuma.
Nikamwambia baba, muda wa kukombolewa umefika, nasikia amani sana kufuata maombi. Ndio baba akanitumia nauli.
Na alikuwa njiani kuwa mganga.
Nilikuwa mganga natibu kabisa na dawa kila kitu nilitengeneza mwenyewe.
Ulikuwa mganga wa kienyeji?
Ndio natibu.
Unatibu watu?
Natibu watu na namuomba Mungu anapona, lakini mimi sikuikubali ile njia tangu nikiwa nachuma zile dawa. Nilikuwa nikimlilia Mungu na kumwambia hata kama napitia hii njia, naamini ipo siku utanitoa, kwa sababu njia ambayo nimepita siifahamu na ni ngumu. Kwa hiyo nimeamini katika kuomba kila siku Mwenyezi Mungu amenisaidia.
Ndio.
Amenionyesha njia, namshukuru Mungu.
Sasa wewe si mganga wa kienyeji tena.
Sio mganga wa kienyeji, sitaki tangu muda, na ninashukuru Mungu na sitaki kabisa.
Umeokoka.
Ndio nampenda Yesu na nitaokoka kwa jina la Yesu, na kuanzia sasa nimeokoka.
Hallelujah!
Ameniona mie, ameniona mie, Baba
Mama, una amani?
Ndio nina amani.
Hutatibu watu tena.
Sitatibu watu tena, na vile vitu nataka vichomwe moto vyote.
Vile vitu viko mbali.
Viko wale asubuhi na vifata.
Leta kesho.
Sawa.
Tuchoma hapa hadharani kesho.
Sawa.
Leta.
Sawa.
Una nauli?
Nauli ninayo.
Unayo?
Ndio.
Nenda nyumbani, chukua vitu vyako vyote. Kesho hapa hapa tutachoma moto.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Muujiza wa Bwana, nguvu za Bwana sitakutendea kwa njia ambayo hujawahi kuona.
Ndio. Amina.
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 Tumshangilie Yesu. Hehe. Barikiwe. Tuonane kesho. Ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Doto.
Toka wapi?
Hapa hapa Muheza.
Hapa hapa. Ulikuja kuombewa?
Ndio.
Ulikuwa na tabu gani?
Tabu kubwa sana mzee wangu.
Ya nini?
Kwanza mishe zangu, ni biashara zangu zinakataa, kazi zangu zitaki, nikajaribu kila kitu kufanya kinakataa, nagombana mpaka na mpenzi wangu, yani kila kitu sifai, yani sionekani, yani kila kitu kibaya, mpaka nyumbani kwangu mimi pale pia siendi nyumbani, nalala nje.
Kila kitu kibaya. Unalala nje?
Najikuta tu nakunywa pombe nyingi sana.
Nyingi sana. Ehe.
Yani kila kitu yani hapa sielewi.
Ehe.
Hata kula yenyewe sili, yani najisikia ovyo ovyo tu. Pete zangu zipo hapo navaa, nimeamua kuzitupa.
Lakini ndio, lakini leo
Nimeamua kuja hapa mzee, nisaidie bwana. Nataka niwe Sijaombewa.
umeombewa. Hujaombewa bado?
Sijaombewa.
Sema Yesu, uwe mwokozi wangu, unisamehe maovu yangu yote, dhambi zangu zote.
Yesu, wewe Mwokozi wangu, unisamehe maovu yangu yote, dhambi zangu zote.
Yesu, uniweke huru.
Yesu, uniweke huru.
Nimeteseka kutosha, naomba niwe kiumbe kipya.
Nimeteseka, naomba niweke huru.
Utukufu wako Yesu ubadilishe maisha yangu.
Utukufu wako Yesu ubadilishe maisha yangu.
Amina.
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 Unaamini?
Amina.
Katika jina la Yesu nakemea hiyo roho, hiyo pepo ya kuvuruga na kuharibu maisha yake, au kiumbe kipya. Miujiza ufanyike mpaka watu wa Muheza wasema huyo ni wa ajabu, katika jina la Yesu. Amina. Amina. Unakubali?
Kubali.
Ubarikiwa na utaona. Amina. Una amani? Amina. Haleluya. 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 Jina la Yesu libarikiwe. Haya, kuna mengine kabla tujafunga? Kesho Jumamosi, Jumapili, siku mbili, usikose kufika. Bado uwepo wa Mungu utatembea. Mama, njoo katika jina la Yesu. Mama nani wewe?
Mimi naitwa Justina Elias.
Unatabasamu?
Natabasamu sana.
Kwa nini?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa aliponitoa.
Ehe.
Nimepitia mitihani mingi sana.
Ya aina gani?
Mimi nilikuwa mganga kienyeji.
Aha.
Baada ya kuwa mganga kienyeji, nikaachana na ule uganga nikauchoma. Ndipo baada ya kuchoma nikaparalyze mguu na mkono siku hiyo hiyo.
Ehe. Siku hiyo hiyo
Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa naweza kutembea.
ulishindwa kutembea
Nilikalala sana kwa miaka mingi, miaka 7.
miaka 7. Leo
Namshukuru Mungu.
katika jina la Yesu. Unamwamini Yesu?
Namwamini ni Mwokozi wangu.
Ni mwokozi wako? Amekuokoa.
Ameniokoa katika jina la Yesu.
Katika jina hilo la Yesu, mwili wote utakuwa mzima. Amina.
Amen.
Tutembee mama. Tutembee. Yesu ponya mwili wake. Yesu ponya mwili wake. Ponya mwili wake. Ponya mkono wake. Ponya miguu yake. Njoo mama, njoo. Njoo. Cheka kidogo, cheka kidogo, kwa sababu unatembea vizuri sasa. Njoo katika jina la Yesu. Huo mkono bado, lakini Yesu anaiponya. Yesu anaiponya.
Atanisaidia.
Yesu anaiponya.
Atanisaidia.
Yesu anaiponya.
Atanisaidia.
Yesu anainyosha katika jina la Yesu.
Atanisaidia. Katika jina.
Umeacha uchawi,
Nimeacha, mimi nilikuwa mganga sio mchawi.
lakini hutarudia tena.
Siwezi kurudia tena maana nimeshauchoma kabisa.
Amina.
Amen.
Sasa moto wa Roho Mtakatifu Utawaka juu ya mwili wako na utakuwa mzima kabisa kwa utukufu wa Mungu. Amina. Endelea kutabasamu, endelea kucheka, endelea kufurahia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leta, leta, leta. Ndugu yangu, kwanza unaitwa nani? Nikuheshimu kwa jina lako.
Juma Mongea bin Ali. Mongea bin Ali.
Aha.
Na mimi ninaumizwa ukoo wa ujombani, lakini nilikataa hilo jambo lao kwa kuto walitaka wanikabidhie jambo lao la uganga, lakini sijalibeba. Umeshanielewa?
Nimekuelewa.
Lakini kwa baba ni mdigo, kuna nihitaji najali hata na Qur'ani.
Aha.
Kuna wakati naenda kusomewa labda na ustazi yoyote anayesoma Qur'ani au kuandikiwa ni kombe, afu naweza kujajwa hata na ile kwa ule mswahafu mzima hata kwa bongoni kusoma katika ile dini yangu ya Kiislamu.
Ndio.
Umeshanielewa? Ila kuna watu ambao waliniwekea matego, walinionea wivu kwenye kisomo changu, hata mbele niliko faulu.
Nimeshakuelewa. Aha.
Niko darasa la 7 nimefaulu, ni mtu wa 3 shule ya msingi Amani Zirai. Lakini sijafanya nini? Sijaenda kusoma kwa ajili ya hali ilivyokuwa, naenda hata mpaka baharini, ilikuwa usiku kwa mchana, na kuchanganyikiwa kwa akili, hata watu 20 waweze kuwa hapa hawanimudu hata kwa kupigana.
Ndio, lakini
Ilikuwa moyo pia bado waenda mbio mwili wangu.
leo umekuja kuombewa.
Nimekuja kusomewa ili niweze kupata nafuu.
Kuombewa. Umepata nafuu sasa.
Ili niweze kupata nafuu.
Je, Yesu ni mwokozi wako?
Yesu.
Yesu.
Tuomba heri na baraka.
Sema Yesu, unipokee, uniokoe, uwe mwokozi wangu, nitakufuata, unijaze na Roho Mtakatifu na uzima wa milele, uponye maisha yangu, mwili wangu wote, katika jina lako Yesu nashukuru.
Yesu sio vibaya. Unipokee, uniokoe, uwe mwokozi wangu. Nitakufuata, unijaze na Roho Mtakatifu, uzima wa milele, ponye maisha yangu, mwili wangu wote, katika jina lako Yesu. Nashukuru.
Amen.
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 Vipi unabeba nini hapa?
Nilikuwa nimepewa nafuu na ustazi mmoja na jirani mmoja ambaye ni mganga ambaye akaniwekea hii nivae hii afu
Hii.
ambaye alinipa nafuu. Sasa mama yangu alikuwa anaona uzito kumaliza ile tiba.
Na hii
Hii pia ni ya kwangu. Ila kuna watu tukuto kuniwekea matego hata njia panda.
imekusaidia.
Kuna wengine wananiwekea matego hata njia panda. Sasa hivi ndio vinisaidia ambavyo niliwekewa ili wasiniadhibu sana kama hivi.
Sasa unataka kufanya hii na hii unatupa.
Hii haina tatizo. Hii haina tatizo kwa sababu inanihitaji share ile ya ukoo wa baba, mimi nibebe ile kwa kuweza kusoma hata Qur'ani yangu kwa mswahafu mzima kwenye kile kisomo mbele.
Na kuambia hii inakuharibu. Hii inakuharibu.
Sijui kwa hiyo.
Hii ni daraja ya nyuma kwa yale mapepo yale yale.
Au si?
Sasa unaamua kufanya nini na hii?
Kwa hiyo hata hii haina tatizo, hata nikivaa nje.
Hii unataka kufanya nini?
Chochote hata kibeba tu haina tatizo.
Haina tatizo. Kuna nini humo ndani?
Alifungiwa hapa. Iliwekewa nilipewa niwe.
Kuna nini? Unamwona huyo mchungaji huyo? Huyu ni mchungaji Paulo. Huyo kabla kuokoka alikuwa mganga wa kienyeji. Paulo, hii ni nini?
Hilizi.
Eleza.
Hii wanafungwa kwa ajili ya ulinzi, lakini ndio udanganyifu. Unakuta kuna mavi, kuna vitu vingi humu ndani. Nywele zake, kuna nywele zake amewekewa nywele za kila sehemu. Ni watu wazima wanajua, lakini zinawekwa humu kwa ajili ya kuficha mwili wake.
Akibeba hii itamsaidia.
Hapana.
Unasikia? Mganga mwenyewe huyo. Sasa umwambie afanye nini kwa hiari yake?
Unatakiwa uichome hii ili iwe salama. Sawa, kama ulivyoleta. Choma moto alafu iwe salama. Sawa? Sawa.
Ngoja mganga wa kienyeji aongee naye mwenyewe. Aliyekuwa mganga wa kienyeji aongee naye mwenyewe. Tusimlazimishe, apewe msaada na uhuru umpate vizuri katika jina la Yesu. Mganga mwingine kesho toka hala analeta vitu vyake, tutavichoma. Na wewe ukiwa na kitu kile kile cha uganga wa kienyeji, leta na wewe, utapata ushindi maalum katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Endelea kumtibu. Karibu.